Na ndugu mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Kiswahili duniani na hapa nimekutana na shekhe wangu, pengine atatueleza majina yake ni nani, alafu anaambie ni neno gani la Kiswahili ambalo analienzi. Aha.
Kwa majina kamili naitwa Mbarak Hamid Mbarak. Nakumbuka nilipokuwa shuleni kuna neno nilikuwa napenda sana kulitumia, neno kidosho. Mimi niliona kidosho ni rafiki, lakini wakati huo nilipokuwa nimeliandika neno hili ndani ya insha, mwalimu akaniambia kwamba kidosho ni mtu ambaye uko naye na matamanio, yani ni kama unampenda, uko na mapenzi na yeye, ndio unafaa umuite kidosho. Lakini ilibidi nijirekebishe na niombe msamaha kwa sababu nilikuwa nimesema nimemchukulia mwalimu kama kidosho wangu. Ndio ikabidi mwalimu aniwekee wazi kwamba kidosho ni mtu ambaye uko naye na hisia za kimapenzi. Ya, hilo ndo neno ambalo siwezi kulisahau kabisa katika yale maneno ya visawe. Unajua tulikuwa tukijifundisha visawe, maneno yenye maana moja.
Maana moja
Ushaona, na vitawe ni maneno ambayo yanafanana lakini yako na maana tofauti, maana tatanishi.
yanafanana.
Kwa hivyo Kiswahili tunakijua na tunajaribu tukiongee kwa zaidi. Na kulingana na hili jambo ambalo nataka kulifanya ni kwamba ni muhimu tujifunze kuamiliana. Utangamano, neno kuamiliana ni sasa na kutangamana na kuishi kwa amani kwa pamoja. Sisi kama Wakenya ni lazima tuheshimu kila mtu, hata bila kuangalia tofauti za kikabila ama za kidini, tuweze kutangamana na kuamiliana kwa wema. Asanteni sana kwa hii fursa bwana.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Pengine hapa niweze kupatana na mwalimu haswa anijuze yuaitwa nani na siku ya leo ni ya kuadhimisha Kiswahili nchini. Pengine neno gani la Kiswahili ambalo limekuwa likupatia tabu ama neno gani la Kiswahili ambalo umejifunza kwa mara ya kwanza katika pwani ya Mombasa?
Kwa kweli neno la Kiswahili nililojifunza ni neno mshongo. Yaani mshongo hapishi rinda, ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya kimapenzi mapenzi.
Ikiwa na maana gani mshongo?
Kwaheri.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, bila shaka ni maneno tu ya Kiswahili ambayo unaweza kuyasikia. Mzee wangu, sijui pengine ungependa sijui pengine mzee wangu, leo ni siku ya Kiswahili nchini. Sijui neno gani la Kiswahili ambalo walienzi zaidi ama walikumbuka sana. Mtu akueleza kuhusu Kiswahili, bila shaka neno lako la kwanza ambalo linakujia.
Kama msamiati ama mchamago hanyeli huenda kawia papo.
Kama msamiati.
Hiyo lugha ni ngumu watu wengi hawaelewi, lakini mchamago manake mtu anasafiri safiri huwa hanyeli, huwa hapatusi pale alipotoka, manake huenda akarudi pale pale.
Wanakuitwa nani?
Naitwa Abdi Swaleh Roble, napenda sana Kiswahili.
Aha.
Sisi watu wa Mombasa ni Waswahili.
Na mimi kama wakili napenda mwanzo kumpatia kongole mmoja kati ya mawakili ambaye alikuwa kotini mwezi uliopita na kusisitiza ya kwamba lazima lugha ya Kiswahili iweze kutumiwa ndani ya mahakama. Na akasema ya kwamba si lazima kuwe na mkalimani, mtu ambaye ataweza kutafsiri kutoka lugha ya Kimombo hadi lugha ya Kiswahili. Akalazimisha ya kwamba lazima hakimu awe anaweza kuelewa Kiswahili moja kwa moja na anaweza kuandika yale matukio vile yanavyoelezwa na yule wakili kwa lugha ya Kiswahili. Lakini hakimu huyo alishindwa, ikabidi alazimishe kwamba mkalimani aletwe ili aweze kusaidia katika kutafsiri kutoka lugha ya Kiswahili hadi Kimombo ili wao waweze kuelewa. Kiswahili ni kitamu wakati ukikijulia na ukikielewa. Hata wale ndugu zetu wa kutoka bara huwa wanafurahika sana. Wakati nilipokuwa chuo kikuu cha Moi sehemu ya Eldoret, huwa wanapenda kusikia venye tunaongea. Na unajua hichi Kiswahili kiko na lahaja tofauti. Kuna zile lahaja za Kimvita, za Kichangamwe, basi wao wanasema wanapenda kukikaa na kukisikiza. Kwa hivyo mimi kama Mswahili na mzaliwa wa Pwani nasema ya kwamba ni muhimu sana kwamba Kiswahili kitukuzwe, na wakati mahali popote ulipo usione kwamba unapoongea Kiswahili basi wewe ni mjinga ama hujasoma. Ndio maana mimi hata katika ukurasa wangu wa Facebook hutumia lugha ya Kiswahili. Wengine husema bana, huyu onekana hajui Kimombo. Kimombo nakijua, lakini nakitukuza na nakienzi Kiswahili chetu hapa Pwani.
Safi, shukran sana. Bila shaka umeweza kujifunza mengi haswa kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Ni lugha ambayo wakazi katika jiji hili la Mombasa wanaienzi, ni lugha pendwa, lugha ambayo ni komavu.
Tukizungumzia kuhusu Kiswahili hatutamaliza leo, kwa maana Kiswahili kina asili yake ambayo kimeweza kuchimbuka tangia miaka ya zamani hadi sasa Kiswahili bado kinatumika. Kumbuka katika Afrika, kanda ya Afrika Mashariki, Kiswahili kinatumika katika nchi kama vile nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda, kule Tanzania kwa kina Samia Suluhu vile vile, na hapa nchini Kenya. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Kiswahili duniani, kuna mengi katika sanaa hii ya lugha ya Kiswahili ambayo pengine huenda huyafahamu. Kumbuka ndani ya Shifaa Radio tunacho kipindi Mwanga wa Lugha, kipindi ambacho huwa kinakuangazia maswala kadhaa, maswala ya kufahamu lugha ya Kiswahili kwa kina. Hivyo basi usikose kuungana nami kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 5 hadi ule mwendo wa saa 7 nikiwa na mwenzangu Joseph Leo, wakati kwa tunakuchambulia Kiswahili kuanzia chimbuko lake la Kiswahili, wapi Kiswahili kiliweza kuanzia, wapi Kiswahili kaweza kusagana, je, Kiswahili kinatumika katika mataifa gani? Najua wanapokuambia kuhusu Kiswahili wengi wanasema Kiswahili sio mdomo yangu, lakini ukiwa nasi papa hapa utakuwa unaweza kujifunza mengi tena mengi zaidi haswa katika lugha hii ya Kiswahili. Na leo ikiwa ni siku ambayo basi ulimwengu unaadhimisha lugha hii ya Kiswahili, ni kuwarai tu wale ndugu wa Kenya wazalendo ni kwamba tuweze kukiboresha Kiswahili, aidha ni kule makazini, ni kule shuleni, ni katika maeneo yote yale, kwamba Kiswahili kitukuzwe na Kiswahili ndio lugha ya taifa nchini kama kinavyotumika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo moja ni kule jijini Tanzania. Pia Kenya inafaa kitie fora, Kenya inafaa kitukuzwe na Kenya inafaa kitumike katika njia ambayo ni shwari, kila mahali watu waweze kukienzi Kiswahili. Na moja kwa moja nikiripotia runinga hii ya Al Shifaa kutoka eneo hili la Mombasa. Jina langu ni Edwin Mwana.